Waziri wetu Dorothy Gwajima moyo wake ndio maana akatuambia mfanye mtakavyofanya, lakini kazi yenye kasi karibu na wananchi ni lazima. Kwa hiyo tutaacha historia ya kufika huku chini. Hapa leo tunaongea level ya kata, tunataka huko kwenye matawi. Tutajitahidi sana ili tuweze kuona wengi mnanufaika. Lakini dada Madawa akaongelea wale ambao wameshapata vitambulisho. Jana niliongea na wale wa makundi maalum jioni, niliona wanasema wanakwenda vizuri. Dada Madawa, muone katibu wangu hapa, huyu dada, mpe namba yako ya simu ili tuweze kusimamia hivyo vikundi. Njoo ulete namba ya simu kwa dada ili tuwasimamie, sawa Gladi, ili tuone wanakwama wapi, kuhakikisha wanapata, kwa sababu ni haki yenu, ni fedha zilizotoka kwa rais, ni fedha zetu. Kwa hiyo aliyekidhi vigezo atapatiwa. Lakini vile vile dada Priscilla akaongelea uwazi, hili nimeshalisema. Naomba nisisitize, tupendane kwa dhati, tuthaminiane wote, wote tupate tu. Pia tukaongelea swala la mikopo kwenye taasisi nyingine, hili nimeshaelezea kwa wale ambao wana mikopo maeneo mengine, tuone kwamba tunasimama sisi wenyewe kwa dhati. Tusitake tu kulaumu wakati mwenyewe unajijua kuna mahala pana tatizo. Kwa hiyo kama ulikopa, dawa ya kukopa tunaijua. Dawa ya kukopa ni kulipa. Na muda wote tunaokopa, tanguliza kwenye akili yako. Kopa kwa busara, lipa kwa wakati. Sawa na wake wenzangu? Unapokopa uwe na busara kwamba tayari umejipanga. Mimi naenda kuchukua ile 500,000, malengo yangu ni 1, 2, 3. Si ndio? Ukishaipata, jitahidi kuelekeza kwenye lile lengo ambalo lilikusababishia ukaenda kuchukua mkopo. Usiende kuchukua mkopo kama hujajua unataka kufanya nini huo mkopo. Lazima utakuja kuwa mzigo kwako. Utaanza kulipa madeni, utaongeza kakitenge kamoja, utafanya kile. Ukija kushtuka 500,000 mkononi imeisha, kule rejesho linatakiwa, utarejeshaje? Kwa hiyo tuhakikishe kabla ya kukopa uwe na lengo tayari mezani, umelikamata, unasema mimi lengo langu ni hili, kakope kwa busara, na ili uweze kuwa